على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendeleza darasa zetu za kila Jumapili, kitabu ambacho tunakitumia katika ilmu ya fikhi ni kitabu Umdatul Ahkam. Kwa leo tutaendelea na hadithi ya 11 na 12. Kwa hadithi zote mbili maana yake ni moja, nazo zimebainisha na zimeeleza namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitawadha, ambapo tumepata kisa ama hadithi kutoka kwa sahaba mtukufu Uthman aliyeagizia maji yaletewe, chombo cha maji ya kutawadha. Alipoletewa maji yale, aliingiza mkono wake wa kulia akachota yale maji na kuosha viganja vyake vya mikono mara tatu, ama akaosha mikono yake mara tatu. Baadaye akaingiza tena mkono kwenye maji yale akachota, akaweka mdomoni, akasukutua na kuweka maji ndani ya pua na kutoa maji katika pua. Na baada hapo akauosha uso wake mara tatu na akaosha mikono yake mpaka kwenye vifundo vya mikono mara tatu. Baada hapo akapangusa kichwa chake. Hadithi yasema akakipangusa kichwa chake kwa maji. Na baada hapo akaosha miguu yake miwili mara tatu. Na akasema kwa kuwa alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mwenye kutawadha kwa namna hii niliyotawadha mimi, pasi na kuingia wasiwasi na jambo lolote pengine, ikawa moyo wake na nafsi yake yote imeelekea ibada ile ya kutawadha, na kimashamaliza kutawadha akaziswali raka mbili, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu huyo husamehewa makosa yake yaliyomalizika ama dhambi zake zilizopita. Ni sababu ya kusamehewa dhambi zilizopita. Na kukamilisha zoezi hili, Uthman bin Affan radhiallahu anhu asema hivi, nilimuona Mtume akitawadha namna hii. Na hadithi ya pili iliyopokelewa na Amr bin Yahya al-Mazini an abihi, kutoka kwa babake asema, shahidtu Umar bin Abi Hasan sa'ala an wudhu'i nabi sallallahu alaihi wasallam. Huyu Abi Hasan alimuuliza Abdullah bin Zaid juu ya namna ya Mtume alivyokuwa akitawadha. Masahaba ama watu wema waliopita walikuwa na pupa kutaka kujua usawa wa ibada zao. Huyu alikwenda kuulizia udhu wa Mtume, ataka kujua alivyokuwa akitawadha Mtume, ili naye atawadhe kama hivyo alivyokuwa akitawadha Mtume, ili ibada zake zisiwe na kasoro yoyote. Ataka kufanya jambo la sawa. Fadaa bitaurin mimma, ili kumwelekeza yule aliyeuliza udhu wa Mtume, akaitisha chombo chenye maji. Chombo chenyewe ni mfano wa bakuli.
mfano wa bakuli. Fatawaddaa lahum wudhua an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akawaonyesha ama akatawadha jinsi alivyokuwa akitawadha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa akfa ala yadayhi min taurin, akainikisha maji katika kile chombo mikono yake miwili dam, akaingiza mikono yake miwili. Baada ya kumwaga maji akaosha mara tatu, akaingiza mikono yake. Thumma adkhala yadahu fi tawri, baadaye akaingiza mkono wake katika kile chombo baada ya kuosha mkono wake. Famadhmadha wastanshaka wastanthara, akasukutua na akaingiza maji puani. Kuingiza maji puani tulizungumza tukasema inaitwa istinshaq. Istinthari ni kule kutoa maji puani, kwa maana kwa akaingiza maji mengine akaitia kwenye kinywa chake, mengine akaingia puani kwa kuvuta pumzi, maji akaingia kidogo, baadaye akatoa maji yale. Faghasala yadaihi thalatha, akaosha mikono yake mara tatu. Thumma adkhala yadahu fi tawr, alafu akaingiza maji mikono yake katika kile chombo. Tunarudia nyuma kidogo. Famadhmadha wastanshaka wastanthara thalatha, huku tamadhmadhu wastinshaq wastinthar, kusukutua na kuingiza maji puani na kuyatoa, alifanya mara tatu. Anachota anaingiza, anachota anaingiza, alifanya hivyo mara ngapi? Mara tatu. Thumma adkhala yadahu, baada hapo akaingiza mkono wake katika kile chombo. Faghasala wajhahu thalatha, akauosha uso wake mara tatu. Thumma adkhala yadahu, baada hapo akaingiza mkono wake mara nyingine. Faghasala yadaihi marrataini, akaiosha mikono yake mara mbili. Tuweni pamoja. Akaosha mikono yake mara mbili, ila almirfaqaini, mpaka hapa juu, akaosha na vifundo vile vya mikono mpaka juu. Thumma adkhala yadahu famasaha ra'sahu, baadaye akaingiza mkono wake tena akapangusa kichwa chake. Faaqbala bihima wa adbara, faaqbala bihima wa adbara. Hapa panahitaji kuja pafafanua vizuri. Maratan wahida, mara moja. Wanazuoni hapa wana kauli mbili. Faaqbala bihima wa adbara, kwa maana kuwa akaipeleka mbele na akarudisha nyuma. Sasa alipoweka maji kwenye mkono, yuwataka kuosha kichwa, kupangusa kichwa, si kuosha kichwa. Faaqbala bihima, akaleta mbele na akarudisha nyuma, ndio maana yake. Kwa maana kuwa wengine wanasema faaqbala bihima wa adbara, akachukua maji kisogoni akayaleta mbele, mikono yake ile mzizimu wa maji, akachukua kisogoni akaleta mbele, wa adbara akafanya nini? Akarudisha nyuma. Wapo wanazuoni wanasema namna hiyo katika hali ya kutawadha, lakini sahihi ambapo kazi jingine linakuja asema faaqbala bihima, akaanza kuchukua maji, akachukua mikono yake mwanzo hapa akaleta mbele, faaqbala bihima wa adbara, alafu akamalizia. Hii ndio khilafu iliyoko katika wanazuoni, lakini yote maana yake Mtume alipangusa kichwa chote kwa maji. Thumma adkhala yadahu famasaha ra'sahu faaqbala bihima wa adbara thumma ghasala rijlaihi, baadaye akaiosha miguu miwili. Pokezi hili hakukuelezwa miguu miwili ameiosha mara moja wala mara mbili wala mara tatu, bali aliiosha miguu yake basi. Na katika pokezi la pili linatuelekeza kuwa Mtume aliosha mikono yake mara ngapi? Ya kwanza aliosha mara tatu na miguu mara ngapi? Tatu. Lakini hii imekuja aliosha mara mbili mikono na miguu haikutajwa ameosha mara ngapi. Sasa jumla yote riwaya zote ni sahihi na vyote ilikuwa Mtume amefanya. Masala yanakuja hapa, Vyote Mtume alishuhudia, kwa sababu walikokuwa wanaonyesha watu walionyesha vile walivyomwona Mtume. Mapokezi yote haya walinukuu vile alivyokuwa akifanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla hapo tuna maswala tuliyoacha juzi. Tulianza faraidhil wudhu, faradhi za udhu. Nafikiri ndio nukta tuliokwenda nayo. Lakini tumaliza hadithi hii, madhali tumeshamaliza hadithi hii, twarudi katika faradhi za udhu. Ni ngapi? Unapotawadha kinachokuwa wajibu kukiosha ni kipi? Ni sehemu gani? Ambapo tulisoma aya tukasema Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha qumtum ila salati, mnapotaka kuswali, faghsilu wujuhakum, muoshe nini? Nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiqi, na mikono yenu mpaka kwenye nini? Marafiki. Tukasema ila maana yake ni maa, pamoja na nini? Marafiki. Wamsahu biruusikum, na mpanguse vichwa vyenu kwa maji. Wa arjulakum ila alka'baini, na miguu yenu mpaka kwenye nini? Kaabaini. Hivi pia vioshwe mpaka hapa juu. Kwenye aya hii haijatajwa mara ngapi mara ngapi, lazima tuelewe. Aya ya udhu hatujaambiwa tuoshe mara mbili, mara tatu wala mara moja, bali tuoshe nyuso, tuoshe mikono, tupake maji kichwani na tuoshe nini? Miguu. Hiyo aya ya udhu ambayo kwamba ni muttafaqun alayhi katika aya ya udhu, viungo vinne vya kuoshwa ambao kwamba ndio faradhi nini ya udhu. Je, kutiania, kusukutua, kuweka maji kisikioni, taratibu na muwalati zawa, yani tuwazizungumzaje? Mwanazuoni wameikhtilafiana katika maswala ya udhu, wameafikiana na viungo vinne vilivyotajwa ndani ya Qur'an. Wanatofautiana katika mambo yafuatayo: nia, nini? Nia, tartib na muwalati. Tunaposoma vitabu vya fiki ama tunavyosomeshwa ama tunavyosomesha sisi wengine, tunapata faraidhul wudhu ni sita tu, si ndio hivyo? Hata mabadi ulfiqhia vitabu vyote tunapata ni sita. Wa kwanza ania, ghaslul wajhi, ghaslul yadaini, mashu rasi, mashu rijlaini watartib. Ndio hivyo mashekhe. Lakini maswala yako wanazuoni hawajafikiana wote. Madhehebu ya Hanafia wao wanasema faradhi za udhu ni viungo vinne, ukaviosha vinne udhu wako umekamilika, huhitaji cha kuzidi. Ukiosha uso wako, ukiosha mikono yako, ukipaka maji kichwani, ukiosha miguu, udhu umekamilika na unaswali bila wasiwasi. Madhhabu ya Malikia na Hanabila, ama tukisema madhhabu ya Malikia na Hanafia, wafuasi wa Imamu Abu Hanifa ndio Hanafia, wafuasi Imamu Hanifa na wafuasi wake. Tukisema Malikia, Imamu Maliki na wafuasi wake mpaka leo, si mambo ya zamani. Maana wafuasi wa Imam Maliki wapo, wa Imamu Abu Hanifa wapo, wa Imamu Ahmad bin Hanbali wapo, wa Imamu Shafi'i wapo. Kwa hivyo wale maimamu na wafuasi wao kwamba wapo na wanaendelea kuwepo. Tupo ndugu. Madhehebu ya Abu Hanifa inasema viungo ni vingapi? Vinne. Mwenye kutawadha vinne hata asipozidisha chochote udhu wake umekamilika. Anarudi Imamu Malik, ama madhehebu ya Malikia, madhehebu yanayojinasibisha na Imamu Malik, wanasema nao nia ni lazima na muwalat ni lazima. Wafuasi wa Imamu Malik Na wafuasi wa Imamu Ahmad bin Hanbal. Tunasema Malikia wana Hanabila lazima nia na lazima nini? Tartib na muwalati. Muwalati, tuzungumzia muwalati. Muwalati ni kuambatanisha, ni kuosha kiungo kabla huja kwenda pumzika, wala kiungo hakijakauka maji ukafuatilia chengi. Kama tunavyotawadha sisi, unaosha mikono ama unaosha uso, unakwenda kwa mkono, unaweka maji kichwani, unaosha miguu, umemaliza. Hii ndio nini? Muwalati, kufuatilia kiungo baada ya kiungo. Ama kukosa muwalati, kukosekana muwalati, unatawadha, umepaka maji kichwani, umesahau simu yako mtaa wa Harambee, ukafuata simu yako ukarudi ukajamalizia na nini? Na miguu. Hapa muwalati imekosekana kwa sababu kuna gap, kuna nini? Mwanya mrefu. Kwa hivyo udhu wanaosharutisha muwalati, mwenye kuweka nafasi mpaka yale maji yakakauka ukajamaliza kiungo chengine, wasema haiswihi, ni uanze upya. Tupo ndugu? Na Imamu Shafi'i, madhehebu ya Shafi'i na Hanabila ya Ahmad bin Hanbal wanasharutisha kitu chengine cha kuwa ni lazima kwenye udhu, wasema at-tartib, ambapo dhehebu la Malikia na dhehebu la Hanafia hawana tartibu. Na tartib ni uoshe kwa mujibu vilivyopangwa na Qur'ani, uanze uso, uende mikono, upake maji kichwani, umalize na nini? Na miguu. Hii ndio taratibu. Wanaosharutisha, wanaosema ni lazima katika faradhi za udhu ni taratibu, ni Shafiia, wafasi wa madhehebu ya Imamu nani? Shafi, na wafasi wa madhehebu ya nani? Ya Ahmad bin Hanbal. Lakini madhehebu ya Abu Hanifa na madhehebu ya Imamu Malik hawasharutishi. Kwa hivyo waweza kwa wao waweza ukaanza kuosha miguu, ukaja maji utosini, ukaosha mikono, ukamalizia na uso, ukaswali, sawa, hakuna wasiwasi, kwa sababu taratibu kwao si lazima, na hayo ni madhehebu makubwa. Kwa hivyo mulahadha mdogo nawapatia, usione mtu uende sehemu ukamwona mtu uanza mikono akaja uso akaja miguu akamalizia na kupaka maji kichwani, mbona wakosea? Wewe nyamaza kimya, muache hivyo hivyo, muache atawadhi akaswali. Na wote wana hoja zao, wana dalili na uthibitisho kuwa tunavyofanya ni sawa, na hizo dalili tutakuja zinukuu. Ndio darasa tulilomalizika, nikasema masala ya udhu bado tuko nayo, nikasema hatumalizi wiki hii na huenda pia wiki ijayo tusimalize. Madhhabu ya Imamu Malik wakarudi katika udhu, wanasharutisha jambo lingine la tano, la tatu, adalku, kusugua. Kwa maana kuwa kwa Imamu Abu Hanifa na madhehebu yake, ina maana mtu akishatia nia ya kutawadha aende kwenye kidimbwi ama kwenye swimming pool ama kwenye bahari, atinye, apige mbizi cha, akipotia nia. Kwa hiyo Abu Hanifa hata asipotia nia, aende akajitose, akitoka anaudhu yuenda akaswali bila kujisugua. Kwa hivyo Imamu Malik na dhehebu lake kwa adalku ni lazima mpaka ukimwaga maji mkononi ufanye nini? Upitishe nini? Na kujisugua ni kwa matumbo ya nini? Ya vidole. Huwezi kusema na tawadha hivi, wanashartisha nini? Tupo ndugu? Tupo. Hizi ndizo faraidhi alwudhu. Kwa maana kuwa faraidhi alwudhu, darudi tena kwa madhehebu ya Hanafia ambao yapo mpaka sasa na yanaendelea na yote yana wafuasi wengi wengi tu. Faradhi za udhu kwao ni nne. Kufupishwa mazungumzo ni ngapi? Ukiosha uso wako, ukiosha mikono yako, Ukipaka maji kichwani, ukiosha na miguu, waswali umekamilika. Ama Malikia wana faraidhul wudhu zao ni saba. Ni ngapi? Saba. Ya kwanza nia. Hanafia hawana nia, si muhimu kwao. Ya kwanza nini? Nia. Kuosha uso, kuosha mikono, kupaka maji kichwani, kuosha miguu, muwalat na dalku, kujisugua. Malikia. Shafiia faraidhul wudhu zao ni ngapi? Ni sita, kama ndio tunavyojua sisi. Ya kwanza nini? Nia, uso, mikono, kupangusa kichwa, kuosha miguu na nini? Tartib. Na madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbali nayo ni saba: nia, uso, mikono, kichwa, tupo, miguu, muwalat na tartibu. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Darsa yetu bado inaendelea na muda wetu kama mnavyojua ukifikia hapa huwa ndio tunakamilisha darsa yetu, na darsa ya udhu inaendelea, na tunataka inshallah wiki inayokuja kila dhehebu, kila waliosema maneno tulete dalili zao. Wote wana dalili, na dalili nyingi ni hadithi kutoka kwa Mtume. Kwa hivyo hatujakamilisha habari za udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama tutataka kuja bainisha faraidhul wudhu, faradhi za udhu na dalili kwa kila watu walivyozungumza. Naona nimemaliza. Kama kutakuwa na swali kidogo tutalikaribisha, tutaweza lijibu. Kama tunaweza kulijibu tutalijibu. Kama litakuwa limetupa uzito mpaka wiki inayokuja tutasema tutalijibu wiki inayokuja. Kama litakuwa hatujui kabisa tutamwambia mtu hatujui. Lakini bado mazungumzo yanaendelea katika udhu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا وفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.